Mnandi mnaungaunga, mnaenda robo, wao wanashindwa. Ungaunga mwana nyie.
Makawila mimi binafsi toka ameanza kuzungumza na chombo hiki kikamuibua kuwa mtu mkubwa katika ardhi ya Tanzania na bara la Afrika kiujumla, anaendelea kukaa kwenye mstari. Yaani kuzungumza anazungumza kiutani, ila uhalisia anajua kwamba Simba Sports ni timu bora mpaka sasa. Ametaka umemuuliza swali hapa. Yeye anasema kwamba ligi ni mbovu ya Tanzania, si ndio? Je, Simba amecheza na timu kutoka ardhi gani? Si Algeria. Na wao wamecheza na timu kutoka ardhi gani? Si Algeria. Maana yake umepata majibu kwamba Simba alikuwa bora. Mbona Simba kashinda? Wewe kwa nini usinde kushinda na wote mmecheza kwenye ardhi ya Tanzania? Kwa hiyo maana majibu kashayatoa, ila kwenye utani ameongelea utani kiuhalisia, lakini kwenye ukweli amejibu kabisa kwamba Simba ni bora, timu yake viongozi watakuwa sitafute kichaka cha kujifichia. Huyu Saidi sio kocha. Na mimi kwa taarifa nilizokuwa nazo, Fadlu Davids huyu wakati Fadlu anaenda kusoma chuo, huyu alikuwa rafiki yake kaishia chekechea. Kwa hiyo akirudi walikutana kwenye kijiwe cha kahawa wanazungumza, mwanangu uko vipi? Kwa hiyo Fadlu Davids ndo alikuwa anampa mbinu Saidi. Sawa? Fadlu Davids ndo alikuwa anampa mbinu nani? Saidi. Bwana Side, kama utapata namna gani na wewe chukua hivi hivi angalau vikakusaidie. Kwa hiyo alikuwa anapata vumbi vumbi ndani la kufundisha mpira. Kwa hiyo kumbe ni rafiki wa nani? Wa Fadlu Davids Usaidi Mnyamwezi. Kwa hiyo binafsi Bwana Makawila ameongea vizuri, viongozi watafuta kwa kujificha na kocha atafuta kwa kujificha. Watu Tanzania wengi wamepata miamko toka juzi. Azungumze hii habari na nimemsikia jana msemaji wao Ally Kamwe anazugazuga tu kwamba habari hizi kati za media. Kati clip ipo. Dunia iko hapa. Unajua usipotoshe umma. Sema ukweli, kocha wenu kazungumza 1 2 3, msitafute kwa kumtetea.
Amesema hamjaelewa, yani nyie vichwa vyenu ni vigumu kuelewa.
Kwa hiyo yeye ndo kaenda shule peke yake, alosoma kasomea PCM, ndo kaenda kusomea calculator, si ndio?
Yaani nyie hamjaelewa ile kauli kuichakata.
Naomba unisikize kwa makini. Yeye ndo kaenda shule peke yake Ally Kamwe. Kwenye ardhi hii.
Ally Kamwe si msomi.
Ndo kasomea PCM, ndo anaenda na calculator, si ndio? Calculator mbona zimepotea hapa? Kama yeye kasomea PCM kweli, mbona calculator zimepotea Benjamin Mkapa?
Sasa ile kauli amesema intensity.
Sasa ndo
Unasema
mimi ndio shabiki wa Yanga, nimejibu. Intensity maana yake si unazungumzia wakati timu haina mpira na wakati ina mpira, si ndio? Wakati ina mpira haina mpira inatengenezaje mazingira na spidi yake inakuwaje kwenye kutafuta mpira? Wakati ina mpira inashambulia kwenye spidi aina gani? Sasa unafananisha hili jambo na ligi kuu. Ligi kuu haihusiani na hilo jambo. Angesema hivi wachezaji wa timu ya Young Africans intensity yao ilikuwa chini kuliko ya wale. Hapo hoja ingekuwa imekwisha. Lakini ukisema ligi kuu maana yake unafananisha ligi kuu ya kule na ligi kuu ya huku. Maana yake timu zote za ligi ya huku hazina intensity kushindana na ligi ya kule. Ndio tumetoa mfano. Simba Sports kacheza na timu kutoka wapi? Sio ligi ile.
Algeria, kule kule Algeria.
Sasa kama ni ligi ile maana yake intensity imepotea kwenye timu ya Yanga, sio timu za Tanzania. Kama ile timu imetoka ligi ya Algeria na imeweza kufungwa hapa na Simba, na Simba ikaonekana na spidi kuliko wale. Hoja ya msingi hapa sio timu haina spidi, sio ligi haina spidi. Hoja ya msingi ni kwamba Young Africans kwenye mchezo ule hatukuwa na spidi sisi. Sio ligi ya Tanzania. Zipo timu nyingine kama zinapata matokeo kutoka kwa hao watu. Hoja haiwezi kwa hiyo. Hoja ni mchezo ule sisi tuambie kiufundi sababu ya kupoteza ni nini, tuambie intensity bwana.
Si ndio yeye kwake ameona intensity ndio sababu.
Sasa ndio maana nakwambia hakuna mwalimu anatafuta kichaka cha kujifichia, vichaka vishaungua Marekani huko.
Afu mimi najiuliza itakuwa bado hajacheza na Singida Black Stars labda ukocha, angalie ile intensity ambayo anaitaka.
Hatuoni za msingi. Tumecheza na Singida Black Stars kule Zanzibar.
Akiwa sasa kama kocha bado hajakutana nao hao.
Sasa sijajua ile mechi ya Singida kwani alikuwa bado hajafika.
Alikuwa bado.
Ah, basi mtihani.
Azam hajacheza nao bado.
Basi ndio maana naongea kauli kama hizo.
Hajacheza na Tabora United
Kacheza na sasa ndio maana kumbe huyu basi nimekuelewa. Unajua kuna kitu nikisahau, kumbe yeye bado hajacheza na zile timu ambazo zinatazamwa kama kioo kwenye ligi hii, si ndio? Hata Simba Sports hajacheza nao huyu.
bado.
Sasa unaenda kutuondolea jinamizi lile linamnyosha linamnyonga Simba mechi nne mfululizo. Unatuletea mwalimu anakuja kutunyima raha bwana. Huyu anaweza hata mnyama akapata matokeo tukadhalilika hapa tarehe 8.
Tarehe 8 hiyo mzee.
Na sisi tulikuwa na Gamondi mechi kama hizi, unachukua biskuti unakaa na watoto wanakula chama nyumbani tu.
Yaani Gamondi angekuwepo mechi ya tarehe 8 machi Simba na Yanga, uwazi kama shabiki wa Yanga.
Mimi nilitoa ahadi kwamba Gamondi atamfunga Simba mechi 10 kwa jinsi Simba anavyokuja vile masikio yako amesimamisha hivi kama popo. Anganyonga mechi hata zaidi ya 10 kwa sababu hasa anakamia na yule mwalimu ni mkubwa, na yule anazungumza mkufunzi wa walimu bwana. Sio walimu wadogo wadogo kama hawa ambao tunao sasa hivi. Unamzungumza Gamondi, unazungumza mkufunzi wa walimu, anaweza kumfundisha mwalimu wa Simba akapata vyeti aka kwenye benchi. Sasa huyo sio kocha kawaida. Kumuondoa mwalimu kama huyu ni msiba kwa sisi Young Africans.
Bana
Alafu nilitoa ahadi hapa. Wakati unajua sometimes kijiwe hiki kina watu wa mpira, lakini kina watu ambaye wapo kwa ajili ya porojo. Watanzania watakuwa watambue. Mpira watakuwa tuangalie kwenye pitch. Tusiwe tunaenda kwenye skrini kuangalia magoli na kushangilia. Tuangalie mpira unavyochezwa, angalia performance ya timu yako. Alafu angalia unaenda kukutana nayo. Tulizungumza hapa. Hawa kupenya kutoboa kwenda hatua inayofuata ni sawa sana ngamia kupenya tundu la sindano. Nilizungumza watu wengi wakanichukulia tofauti, lakini ukweli ukaja ukatimia, kwa sababu wale jamaa mpaka kufika mechi ya 5 waliruhusu goli 2. Young African msimu uliopita walifunga goli 9, waliruhusu goli 6. Lakini msimu mpaka kufika mechi ya 5 washaruhusu goli 6. Sawa zile msimu uliopita ambaye waliruhusu goli 6. Na walifunga goli ngapi? Walifunga goli 5. Mpaka mechi 5 washafunga goli ngapi? Goli 5. Lakini ukiangalia Msaja Sawa, wamefunga goli chache lakini wameruhusu goli mbili tu. Kwa hiyo unaiona ni timu ambayo yenye uwezo wa kufanyaje, wa kudefense. Na imefungwa na Al Hilal Omdurman peke yake, hakuna timu nyingine iliyoruhusu goli. Sasa unapiga hesabu ti msemaji anashuka airport, anatangaza anakuja na tishu airport. Hapa Benjamin Mkapa anakuja na tishu tu. Yaani wale weupe tu. Alafu watu wanakuja hapa, masteward wao wanapiga watu hapa. Alafu yeye mpaka leo hajalisemea.
Watu wanakula makofi.
Sasa ile maana yake nini? Sawa, ile maana yake ni kuudharau mpira. Na ndio maana mpaka yule kocha anafikiria yule steward alompiga Dr.
Kwani aliyempiga ni nani yule? Ni Steward Ge?
Mo, steward yule ni steward mpaka Ally Kamwe anarudi.
Bwana yule shabiki. Shabiki bwana.
Ni steward yule kibausa yule. Mpaka anarudi anamwambia acha hiyo habari.
Asi mwili tu, mwili.
Mwili wapi babu? Wale wote wanaona pale wenye miili mikubwa asilimia kubwa na kavaa kabisa ile beji hapa kavaa.